Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harison Mwakyembe ameridhia kufutwa kwa bodi za wadhamini 680 baada ya kupewa taarifa ya uhakiki wa taasisi hizo uliofanywa na Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA. Dr. Mwakyembe ameyasema hayo leo alipokuwa akizungumza na wajumbe wa bodi ya RITA jijini Dar es Salaam.
Endeleeni na hilo zoezi na nimefurahi kwamba mmehakiki bodi nyingi tu na bodi kama 500 hivi hazionyeshi uhai. Mmeamua kuzifanyia tangazo la kusudio kuzifuta. Na fanyeni haraka, zifuteni tu, ninawaunga mkono. Na vile vile kuna hizi zingine 200 mlizokuwa mmetangaza mwanzoni, nasikia 20 ndio zimejionyesha, zingine 180 bado. Hata vile vile hizo kusudio lifanyike kwa mujibu wa sheria, zifuteni. Kama walikuwa hawana taarifa basi baadaye tutawafikiria upya.
Aidha, Dr. Mwakyembe amewataka RITA kuendelea na usajili wa bodi ambao awali alitangaza kusimamishwa kwa usajili wa aina yoyote ili kuhakiki kwanza bodi zilizopo.
Napenda kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Katiba na Sheria kuwaruhusu kwamba sasa endeleeni na usajili wa bodi za wadhamini kama kawaida. Lakini wakati huo huo zingatieni tu kwamba tuna wajibu kuhakikisha kwamba wale tunao wasajili hapa tuna kumbukumbu zao na vile vile wanaishi kisheria kwa mujibu wa katiba zao na msingi ya sheria.
Naye kaimu afisa mtendaji mkuu wa RITA M Hudson alikuwa na haya ya kueleza.
Mheshimiwa Waziri, tunaomba kupendekeza kuongezewa muda wa kuendelea kuhakiki, na hili tunaomba liwe ni zoezi endelevu ili tuweze kuendelea kuzibaini na kuelimisha wadhamini wa bodi husika. Na pia tutaendelea kutoa elimu kwa bodi ili kujua umuhimu wa usajili wa bodi, kwa sababu pia katika zoezi hili tuligundua kwamba kuna taasisi nyingi wana property lakini hawana usajili wowote, na kisheria taasisi ili iweze kupata kumiliki property lazima isajili wadhamini na ipate kibali cha Administrator General. Kwa hiyo wanamiliki mali kinyume na sheria.
Peter Edson, Mwananchi Digital.